Uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na tamasha la timu ya Simba ya Tanzania. Katika tamasha hilo kutakuwa na mchezo wa soka wa kimataifa kati ya timu ya Simba ya Tanzania na Power Dynamo ya Zambia. Tiketi za mchezo huo zote zimekwisha uzwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifuatilia kwa karibu na linazo taarifa kuwa kuna makundi ya watu wanazo tiketi za bandia na sasa wanaanza kuziuza kwa baadhi ya watu. Jeshi la Polisi linawatahadharisha watu kuwa makini na kujihusisha na kuuza au kununua tiketi hizo za bandia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia sana kwa makini kundi la matapeli hao. Hata hivyo, ulinzi katika mchezo huo wa tarehe 6 umeimarishwa siku moja kabla kutokana na wingi wa wapenzi na mashabiki wa soka ambao kwa takwimu za tiketi wamekwisha jitokeza na kutakuwa na watu wengi. Kutokana na sababu hizo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeimarisha na litaimarisha ulinzi kwa kiwango cha juu. Watu wasiokuwa na tiketi ambao wanaweza kuwa chanzo cha tatizo la msongamano wasisogee kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au kwenye mageti ya kuingilia, kwa sababu ukaguzi ni wa hali ya juu, na ikibainika kuna makundi ya watu ambao wanataka kutumia mfumo wa kizamani wa kuingia bila tiketi au kutumia tiketi za bandia, hatua kali za kisheria zitaanza pale pale, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwaweka mahabusu, na hatua zingine ambazo ziko kwenye mfumo wa kisheria zitaendelea mpaka wafike mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawasihi na kuwaomba mashabiki wa soka wenye tiketi zao waanze kufika mapema kwenye uwanja ule, waingie bila bughudha, na kuanzia saa 3 ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 milango ile ya uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa wazi ili watu waweze kuingia bila msongamano. Jeshi la Polisi linawatakia kila la heri mashabiki wote wa soka kwamba waweze kushiriki kwenye tamasha hilo na mchezo huo muhimu wa kimataifa na kushangilia kistaarabu.